Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nina uwezo wa kusema jambo ya kwamba ni hatari sana kujifunza experience za watu au namna ambavyo watu walivuka kwenye mambo fulani alafu tukayachukua au watu wakaanza kuhubiri kama ni ndio doctrine ya kwenye Biblia. Ni hatari sana. Unaweza ukawa umesoma kitabu cha mtumishi wa Mungu mkubwa ambaye akaeleza experience yake, kwa mfano namna alivyojazwa Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza. Kwa mfano, kuna kitabu kimeandikwa na mtumishi wa Mungu nani, Benny Hinn. Ni kitabu kizuri sana ambacho kinafundisha about kumjua Roho Mtakatifu, lakini experience yake anayoitoa ya Roho Mtakatifu kwamba yeye alisikia amepigwa shoti, alisikia shoti, alisikia kusweti, alisikia feelings fulani. Na kuna kitabu kingine nilisoma kinaitwa My Beloved Holy Spirit. Anasema alisikia kulia, alisikia kama umeme umempitia, alisikia kama feeling fulani hivi ambayo anajaribu kutuelezea ila inashindikana. Kwa hiyo wengi wanaposoma vitabu vya namna hii wanachukua kwamba kila wakati au for the first time mtu ambapo anakuwa amejazwa Roho Mtakatifu lazima ajisikie vile, kiasi kwamba kuna watu wengi ambao wamejazwa Roho Mtakatifu, wana Roho Mtakatifu na wananena kwa lugha, lakini kwa sababu hawajapata ile experience ambayo mtumishi wa Mungu mkubwa aliipata, wanajiona ya kwamba hawajajazwa Roho Mtakatifu, kiasi kwamba wanakuwa Mungu nijaze, Mungu nijaze, Mungu nijaze. Anataka ajisikie kama vile ambavyo mtumishi fulani alijisikia, kitu ambacho sio kweli. Ukisoma tu mahali popote ambako watu walijazwa Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza, iwe ni kwa mara ya kwanza au wakiwa wanaendelea, hakuna mahali ambako tuliona experience fulani ya watu kupigwa shoti. Biblia inasema walijazwa na Roho Mtakatifu wakanena kwa lugha na kufasiri. Kwenye Matendo ya Mitume 2, Matendo ya Mitume 8, Matendo ya Mitume 10, Matendo ya Mitume 19. Paulo alipoenda kwa wale watu alipokuwa Korinto pale, akawauliza wale wanafunzi, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakasema hata kusikia. Akawauliza, mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema kwa ubatizo wa Yohana. Akaelezea pale, anasema waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kusema kwa lugha na kutabiri. Unawaona tena wanafunzi wa Yesu walipokuwa wametishwa katika Matendo ya Mitume 4, walipokuwa wametishwa wakajifungia, walipoomba, Biblia inasema mahali pale pakatikiswa. Kutikiswa sio namna hii kwamba mahali pale pakacheza, lakini mahali pale pakatikiswa, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakalinena neno la Mungu kwa ujasiri. Kwa mara zote ambako watu walijazwa Roho Mtakatifu, sio namna au perception tulionayo kichwani ya kwamba lazima uanguke, lazima sijui ugalegale, lazima ubilingite, lazima uone namna fulani hivi hisia, joto limekupiga. Kwa hiyo experience za watu tusizitumie kwenye neno la Mungu. Kujazwa Roho Mtakatifu maana yake ni lazima mtu anene kwa lugha. Roho Mtakatifu hawezi kuna namna fulani anakuchukua, anakudrive, umeona? Lakini the Spirit of God anahitaji attention yako. The Spirit of God, yani we need to rely in the word of God. Tukae kwenye neno la Mungu kwamba kujazwa na Roho Mtakatifu maana yake the more ninavyoendelea kunena kwa lugha ndivyo ninavyojazwa. Huyu ni mtu ambaye alishajazwa na Roho Mtakatifu. Aliyejazwa Roho Mtakatifu anaendelea kujazwa kutokea ndani. The more anavyo participate, anavyoendelea kunena kwa lugha ndivyo anavyoendelea kujazwa kutokea ndani, sasa kuja nje. Mtu anayejazwa kwa mara ya kwanza, evidence ya kwanza ilikuwa ni kunena kwa lugha. Bas, yani feelings za watu, namna ambavyo walimuexperience Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza, sio doctrine. Zikikaa kama doctrine zitatuwekea block. Kuna watu wengine mpaka leo hawajanena kwa lugha. Kuna watu wengine wananena kwa lugha na wamejazwa Roho Mtakatifu, lakini wanaona bado hawajapata ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Kuna feeling walisoma kwenye kitabu fulani cha mtumishi wa Mungu mkubwa, kiasi kwamba wanaona mpaka leo hii hawajapokea ujazo wa Roho Mtakatifu. We need to rely in the word of God.
Neno la Mungu jinsi linavyosema, sio experience za watu. Kuna experience zingine ambazo zimerely kwenye neno la Mungu, lakini kuna experience zingine ambazo hazijarely kwenye neno la Mungu. Hatutakiwi kutembea nazo kama ni namna fulani ambayo Mungu ndivyo anavyofanya hivi ili watu wajazwe Roho Mtakatifu. Watu wanajazwa Roho Mtakatifu kwa kuamini tu. Ukiamini kwamba Yesu alikufa, alikuja akafa kwa ajili ya dhambi zangu na akafufuliwa ili mimi nipate kuhesabiwa haki, unapata accessibility ya kuwa na Roho Mtakatifu ndani, na wewe unapata qualifications za kunena kwa lugha. Anasema na ishara hizi zitaambatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Wanaosema kwa lugha mpya ni watu ambao wanajazwa na Roho Mtakatifu. Kwao ni easy, hakuna namna nyingine yoyote ambayo unatakiwa ufanye ili uweze kujazwa na Roho Mtakatifu. Hakuna namna fulani hivi ya kujikaza au namna fulani, hakuna. Ujazo wa Roho Mtakatifu it's freely given kwa wale wanaoamini, wananena kwa lugha, na kunena kwa lugha ni kwa mtu aliyeamini tu. Anayeamini kazi ya msalaba ndiye anayepokea ujazo wa Roho Mtakatifu pasipo namna fulani ya kupigwa shoti. Barikiwe sana.